Naam, naitwa Khamis Tembo. Kitaaluma ni mwanahabari kama ninavyofahamika na wengi, na ndugu yangu Abdurahimu Msengakamba ni moja kati ya wenzangu ambao nimefanya nao kazi kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10, na naweza kusema ni moja kati ya kaka zangu ambao walinipokea hapa jijini Dar es Salaam wakati nimetokea Morogoro kwa ajili ya kuja kimasomo na kikazi kwa ujumla wake. Kwa hakika ni msiba mzito, na kama zilivyo nasaha, hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Sisi wote ni waja wa Allah tabaraka wa taala na kwake tutarejea. Kifupi, marehemu mimi nimefanya naye kazi niseme kwa ustadi mkubwa, na alikuwa ni mshauri wangu, na wakati mwingine alikuwa ni mtani wangu. Tulipokuwa tunakutana basi tutakumbushana mambo mengi ya kifamilia. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alilolifanya, kwa sababu mimi nimeishi naye katika maisha ya milango ya kheri. Sijawahi kwenda naye kwenye eneo lolote ambalo pengine tunasema kwamba hili ni eneo linafanyika maasi, tukawa tuko pale. Hakuna sehemu ambayo nimekutana naye isipokuwa nimekutana naye katika majambo ya kheri. Lakini kubwa la kujivunia ama kubwa ambalo nalikumbuka kwake, mimi katika kipindi cha harakati zangu za maisha niliwahi kuingia kwenye mtihani mmoja ambao ulikuwa na sintofahamu. Mtu wa kwanza ambaye alithubutu kuweza kunyanyua mguu wake kutoka huko alikotoka kuikimbilia familia yangu ni Msengakamba. Katika eneo la Ilala alifika, akaja akaihoji familia yangu, jamani, hili jambo ambalo tumelisikia la ndugu yetu Khamis Tembo ni kweli? Kwa hiyo yeye akapata ukweli kutoka kwenye familia yangu. Kwa hiyo namkumbuka sana kwenye hili, na ilikuwa ni mchango mkubwa. Yeye akaanza kusambaza zile habari, jamani, tunachokisikia na uhalisia wa jambo lilivyo sivyo hivyo linavyozungumza. Kwa hiyo yeye alikuwa ni sababu tosha ya baadhi ya watu kuelewa ukweli wa jambo ambalo lilikuwa limenisibu. Kwa hili namuomba Allah amsamehe makubwa na mazito yaliyotangulia mbele yake, amfutie madhambi yake, amweke katika mlango wa kheri na ampe pepo yake. Kwa hiyo mimi niseme Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, lakini la kuiga kutoka kwake ni kule kuipenda dini yake, kuipenda, kuifanya kazi kwa mujibu wa misingi ya Qur'ani na Sunna. Abdurahimu Msengakamba kwa hakika popote ulipokuwa unamkuta alikuwa hana vazi lingine isipokuwa vazi la kanzu na kilemba na koti lake la Radio Imani ama TV Imani au gazeti Imani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alimpa nuru katika mlango huo, alijihifadhi kwa vazi lake la kanzu muda wote. Ni jambo la kuiga kwamba fanya kazi popote pale ulipo kwa kujitambulisha kwamba wewe ni Muislamu. Kwa hiyo alhamdulillah tulikuwa tukikutana katika maeneo mbalimbali tukialikwa, labda tumeenda Ikulu ama kwenye hafla mbalimbali anahudhuria rais, makamu wa rais, waziri mkuu, ama katika hafla hizi za Qur'ani unamkuta vile alivyo ndivyo atakavyojipamba. Kwa hiyo hili ni moja kati ya vitu ambavyo nitavikumbuka na ni vitu ambavyo na mimi mwenyewe naiga kutoka kwake. Kwa hakika ni mengi ya kumzungumzia, haya yatoshe, na kikubwa ni kuombeana na sisi tuupate mwisho mwema.
Kwa majina naitwa Rajabu Fadijala, amili wa Watuma Salamu mkoa wa Dar es Salaam na naibu wa Watuma Salamu Tanzania. Kwa upande wangu nikimzungumzia Abdul Karimu Msengakamba, ni mtu ambaye nafahamia naye kwa muda mrefu sana. Kipindi nilikuwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, tulikuwa tunamuita pale kwenye mahafali yetu kama mpiga picha wetu. Alhamdulillah, alitufanyia kazi mzuri sana, na kipindi ilipokuja The Islamic Foundation walipoanzisha TV Imani, basi Abdul Karimu akawa ni mmojawapo katika watendaji. Katika kitu ambacho kilikuwa anakitendea haki Abdul Karimu, ni mtu ambaye alikuwa achagui taarifa za kutoa. Akiona kwamba taarifa hizi ni za kijamii, basi moja kwa moja Abdul Karimu huwa anazitendea haki. Kwa kweli katika tasnia ya habari tumepoteza mtu mmoja muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika safari yake, amsamehe madhambi yake na amuingize katika pepo yake inshallah.
Kwa majina naitwa Farid Mohamed Abdallah, ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya TIPSO. Kwa kweli shekhe wetu huyu marehemu namkumbuka mimi kwa juhudi zake kubwa na kujitoa katika kuzitafuta habari. Namfahamu mimi huwa anazitafuta habari yeye, kwamba kuna habari hii itakuwa na impact kwa jamii, basi yeye alikuwa anaitafuta yeye. Ikitokea wewe umempigia simu, basi ni mwepesi sana. Na hata wakati mwingine ikitokea kuna dharura ya Ya kutokuwa na ukamilifu wa nauli au utoshelevu, anakuwa mwepesi kuja na kile unachompa yuko tayari. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa anaipenda dini, lakini anapenda mambo ya dini yaweze kusambaa, yapatikane faida kwa watu mbalimbali, na akijua kwamba jambo hili lina impact kubwa kwa jamii, kwa mfano vijijini au sehemu ambazo hakuna mawasiliano, ambapo ni redio au TV, atafanya juhudi jambo lile lirushwe kwa kujitoa muda wake mkubwa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hivyo tumuombee dua marehemu wetu huyu kwa kheri hizi alizozifanya na mengi ameyafanya. Kwetu sisi TIPSO tulikuwa taarifa zetu nyingi za shule za Kiislamu alikuwa anazitoa na zinafika kwa walengo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kikubwa ni kuombeana na sisi tuupate mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.